Kazi housekeeping, unatakiwa ufanye kazi swimming pool.
Mm.
Wageni ni wengi.
Mm.
Au ukahamishwa ukaambiwa leo usifanye kazi, sababu department zote ulishapita unazijua.
Mm.
Unaambiwa labda leo usifanye kazi swimming pool, leo utakuwa restaurant kwa ajili ya kusaidiana na wengine 1 2 3. Kwa hiyo unakuta changes za kila siku zipo.
Mm. Una rotate eh.
Ehe, unajaribu kumwambia kwamba ni 1 2 3. Anakuwa ni mkorofi kwa sababu si ile pombe kila saa iko kichwani, yani hakuelewi. Mpaka mimi kwa namwambia mbona kama zinaingia na kutoka.
Hapo hamjaoana au mshaoana?
Tuko wote.
Mmeshaoana?
Yani kitu nakwambia ni ndani ya. Naambia mbona kama nikikwambia kitu kinaingia alafu kinatoka, yani hakikai kwenye kichwa.
Mm.
Kwani si nimekwambia kazi ni hivi, anaenda mpaka kwa HR.
Mm.
Anaenda mwambia fulani fulani hapa jana aliingia kazini saa ngapi? Unajua pia ile ni CV mbaya. Jana aliingia kazini saa ngapi? Anamwambia labda jana walikuwa na wageni, anaondoka. Saa ingine umeingia kazini anakupigia simu huko, nakwambia leo nyumbani kwangu sikanyage, kama umeenda kwa wanaume zako unadanganywa unaenda kazini. Namwambia yani unachoka. Kuna vitu pia vilikuwa vinanichosha sana.
Mm. Mm.
Basi okay, nilivyorudi huko nikaanza kupambana na hiyo mama ntilie, lakini eneo ambalo nilikuja kufungua sio eneo sahihi. Sio eneo ambalo kuna nini, kuna biashara ile. Sababu biashara ile unatakiwa wape watu wakazungushe, yani wadada kama watafute wakakutafutie wateja.
Mm. Mm.
Sio ile sehemu ambapo watu wana kawaida ya kwenda mahali unaagiza kitu unakula unaondoka, pana.
Mm.
Sasa kodi nayo ikaisha, nikaona kwamba biashara haiendi vizuri.
Mm.
Nikafunga kwanza. Nikasema ngoja kwanza nifunge kwanza nitulize akili. La sivyo nitajikuta kila siku napoteza hela.
Mm.
Nikawapigia tena ndugu zangu nikawaeleza, wakaniambia mkaa chini kwanza utafakari. Nikakaa chini. Huyu rafiki yangu huyu ambaye tuna nini naye alitoka hapa, akanipigia simu. Akaniambia nikwambie kitu, nikamwambia ndio. Akaniambia kwa unajua itakuwa ni ngumu lakini itakusaidia. Akaniambia kwa nini usiende sehemu fulani panaitwa Dada Center? Nikamwambia ni wapi? Akaniambia Tegeta. Ipi? Akaniambia wewe nenda mpaka Tegeta Nyuki stand pale, ukitoka mwambie bodaboda akupeleke kwa Joyce Kiria. Nikamwambia Joyce huyo ambaye tunamuona kwenye mitandao, akasema huyo huyo.
Mm.
Anakuaga na kituo kumbe, maana mimi nilikuwa sijui kama una kituo.
Mm.
Nikamwambia kumbe anakuaga na kituo hizo kazi. Akanambia yeye nenda uwaeleze ulicho nini, ulichosomea, manake mimi vyeti vyangu 2017 nyumba yetu iliungua yote. Yaani yote iliteketeaga kwa moto. Kwa hiyo sinaga cha cheti, sinaga cha nini, natembeaga na hizo experience ambazo niko nazo. Zaidi ya kitambulisho cha taifa sina kitu kingine chochote. Nikamwambia watanielewa, akaambia watakuelewa. Maana lazima ukae pale wakufanyie mazoezi na watakuona. Nikamwambia sawa, hamna shida. Siku nikaa nimekuja hapa, nikauliza taratibu na nini. Basi nikasema sasa hapa ni kwenda kupanga kwanza swala la watoto, huyu mtoto anakuwa anakaaje, na pia vitu vyangu vingine ambavyo havijakaa sawa na viweka vipi. Hapa ni kuja tu nirudi sasa kazini nitafute mtaji upya. Maana mimi mtaji ambao nilikuwa natembea nao ni mwingi, ulikuwa umeshafika karibia milioni 30.
Mm. Mm.
Lakini umeisha wote kwa sababu ya mtu ambaye nilikuwa naye sio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimerudi upya, nimekuwa sifuri.
Mm. Mm.
Sasa upya.
Mm. Pole sana kwa hiyo changamoto, lakini hizo changamoto ndio hizo zinazotufundisha. Umeelewa eh? Umeanza sifuri eh? Unamjua Ayubu eh?
Namjua.
Ayubu naye alianza zero na utajiri wake. Wewe si watoto wako unao? Ayubu hadi watoto wake waliondoka, utajiri wake wote uliondoka. Sijui kama naongea na watu ambao wanazijua kidogo stori za kwenye Biblia, si ndio eh? Wewe Mungu amekujalia uhai, si ndio? Si ni mzima? Una akili, una nguvu na umepata fursa kama hivi, kuna sehemu ambayo unaweza kwenda kufanya kazi. We mshukuru Mungu. Mafundisho uliopitia kwa huyo mwanaume hayo yakusaidie kuwasaidia wanawake wengine. Pale ambapo unaweza kuwashauri wanawake, basi washauri kwa kupitia experience yako. Ina maana kupitia story hii, kama wasichana wakajua kwamba kumbe kile nilichokuwa nakisema kwenye hichi kipindi toka mwanzo, jamani, kwa mwanaume sio kwenye unafuu wa maisha. Umeona mtaji wake maskini alifikisha milioni 30, lakini kwa sababu alienda kwa mwanaume ambaye sio sahihi, kila kitu kimepuputika. Hapo alipo ananuka madeni, ana ma frustration, ana ma stress. Sione analia ukafikiri anataka, si ndio eh? Sawa jamani eh? Lakini mimi nataka nikutie moyo dada Sauda, kwamba Wakati mwingine hivi vitu tunapita kwa ajili ya kujifunza. Sisi tunaelewana. Umeona mimi naongea tu historia yangu. Sio kwamba nishaolewa mara ya kwanza nilipotea njia, nilijua kuna unafuu, nikakuta hakuna cha unafuu. Mara ya pili nimeolewa na mtu ambaye mimi nilikuwa nimetulia zangu, nimezaa watoto wangu, nimempambania, ni mtu ambaye anajulikana yuko kwenye masiasa huko, si ndio? Nimepambana, dunia inajua. Lakini baadaye unagundua kama huyu anavyosema eti mwanaume muuni, mshenzi, ana wanawake, ana nini. Sasa huyo wa nini? Mimi siwezi. Wanawake wengi wanavumilia hivyo vitu, ila mimi kama Joyce Kiria nikigundua tu mwanaume ana mwanamke mwingine, mimi mahusiano yameishia hapo. Kwa hiyo tunapita huku kwa ajili ya wakati mwingine tunapita ili tujue. Kama mimi naamini kabisa nimepita hizi story tofauti, na ndoa yangu ya kwanza ina fundisho lake. Usikimbilie kwa mwanaume kwa sababu kuna unafuu. Ndoa yangu ya pili, usikae na mwanaume mshenzi ukafikiri kwamba wanaume wameisha. Hapana, mimi mbona Mungu ameniletea mume wangu huyu hapo, tuko naye, tunaishi kwa amani, tuna yani raha. Si mnaelewa? Si mnaelewa? Yani sasa hivi yani raha, lakini huko nilipitishwa kwenye moto nikauona, ili niweze kushauri wasichana. Kwa hiyo wewe historia yako usifikiri huo ni mtaji Mungu amekupa, kwamba unatakiwa pia uwe uje uwashauri wasichana, ushauri watoto wa kike kutokana na hizo experience ulizopitia. Uwaambie wanawake kwamba kwenye ndoa sio kila kitu, kwenye ndoa sio kwenye unafuu. Wewe ni msaidizi wa mwanaume na ulikuwa umejipanga, ulikuwa na kazi, umeanza kufanya biashara zako, lakini umekutana na mtu ambaye sio. Somo kubwa kabisa ambalo lazima tukubali, kataa, lazima upate mtu mwenye hofu ya Mungu. Yaani hivyo, tunahangaika na ndoa, tuna matatizo mengi kwenye ndoa kwa sababu tuko na watu ambao hawana hofu ya Mungu. Tumemaliza. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu atakuletea wanawake wengine, ataacha kulipia watoto. Anasema msikia dada analalamika, mwanaume anapata mahela mengi, anaenda kula na malaya. Si ndio? Mtu mwenye hofu ya Mungu ataangalia wale wa kwake aliowatoa kwenye viuno vyake kwanza, ahakikisha watoto wamesoma, watoto wana mazingira mazuri, si ndio? Mwenye hofu ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo sisi masomo makubwa hapa tunayotoka nayo mwisho wa siku, jamani, ukitaka kuishi maisha mazuri, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, make sure hofu ya Mungu ndio namba moja. Usifanye, yani usiende kuishi na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, utateseka. Wewe mwenyewe unapoenda kwenye kazi, ili uweze kuishi vizuri na wale watu wakufurahie. Sisi sasa hivi mnaenda kazini, nambari moja unachotakiwa kuongozwa nacho ni hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inaambatana na matendo yanayompendeza Mungu. Matendo yake ni ya upendo, ni ya uaminifu, ni ya uadilifu, ni ya uchapakazi. Kwa nini Mungu alimpa Adamu kazi? Maanake anataka tufanye nini? Kazi. Kwa nini anasema nitabariki kazi za mikono yako? Anataka tufanye nini? Kazi. Kwa hiyo unakwenda kazini sawa, lakini hiyo kazi uifanye sasa kwa kuzingatia kanuni na sheria za Mungu: uaminifu, uadilifu, uchapakazi, upendo. Huyo ndio Mungu wetu. Ukifanya hivyo, unapoenda kazini utafanikiwa. Ukienda hicho kama kipimo, ukimtafuta mwenza unampima kwenye hivyo vipimo. Kwanza anamjua Mungu, ana hofu ya Mungu, matendo yake je, ni ya upendo, ni ya uaminifu? Uaminifu kwenye ndoa pia, si ndio? Sio unasema wanaume ndio, hakunaga mwanaume. Mnasemaje? Na maneno yenu ya kujifariji ya kuendekeza uzinzi na uasherati. Mnasema hakuna mwanamume wa mwanamke mmoja au mwanamke.
Hamna mwanaume mwenye mwanamke mmoja.
Ndio hivyo.
Tena mimi
Kumbe mnatukuza matendo ya shetani. Na yani shetani atawashughulikia kupitia hayo hayo mnayoyanena, kupitia waume zenu. Si mnasema hakuna mwanaume wa mwana. Mimi nimesema mwanaume Mungu alimpa Hawa, alimletea wanawake wengi.
hapana.
Mwanaume angemletea pale wanawake wamzunguke, basi Mungu alimletea mwanamke huyu mmoja. Kwa hiyo mimi usinieleze kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Hakuna nini, mimi hata sishikagi hilo neno, maana ni la kishetani, silipendi. Sisi tunaelewana eh? Na akifanya hivyo mimi namwacha, mimi siogopi. Siogopi, naambia Mungu hapa siko mbinguni, Mungu umeniletea mume, kama ulimpa Adam ubavu, ulinitoa kwenye ubavu, huyu ndio awe mimi ubavu wake. Kwa hiyo akae atulie, aihudumie familia yake, na mimi ndio nitaweza kumtii. Mimi siwezi kutii upumbavu, siwezi kutii ushenzi. Mtu anaenda huko anahangaika hangaika, afu eti wenyi wake watiwa wamtii vipi yani? Unamtii mtu ambaye amekufanyia matendo mema, mtu aliyekuonyesha upendo. Sisi wa Kristo tunasema Yesu alitufia msalabani, ndio maana na sisi tunatakiwa kuishi kwa tunampenda. Kwa sababu gani? Alituonyesha upendo kwanza, si ndio? Kwa hiyo lazima mume wako akuonyeshe upendo.
Sio akuletee uasherati wake, uzinzi, akuletee wanawake. Mwanamke anakuambia chumba chako jinsi kilivyo, yani amlete. Yani wewe unatoka kwenye biashara, yeye analeta malaya zake humo ndani. Hapana. Kwa hiyo kinachohangaisha dunia kwa fakti ni watu wamekosa hofu ya Mungu. Na kwenye ndoa hizi ukisikiliza matatizo mengi, sisemi wanawake hawana matatizo, lakini matatizo yoyote yanayotoka kwa mwanaume au kwa mwanamke yana chanzo chake ni mtu kukosa hofu ya Mungu. Kwa sababu mtu yoyote mwenye upendo anakubalika. Kwenye ndoa utaishi vizuri, kwenye jamii utaishi vizuri, kwenye familia, kila mahali utaishi vizuri. Upendo, na upendo unaambatana na Mungu tu. Hayo mengine yote mabaya yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo dadangu Sauda, hiyo experience ya maisha yako hiyo ni yani ni kitu ambacho unatakiwa ukitumie pia kuelimisha wengine. Badala ya kulia, wewe sasa unatakiwa uwe mwalimu wa wengine na umshukuru Mungu kwa kupita huko ulikopita. Ina maana wanasema dhahabu ili iwe dhahabu inatakiwa kupita kwenye nini?
Kwenye moto
Kwenye moto, eh? Jamani, kwani hamjui?
Kwenye moto.
Kwenye moto. Kwa hiyo kama kweli na wewe, yani wewe si unamwamini Mungu?
kabisa.
Kama unamwamini Mungu ndio maana umesimama mpaka leo upo. Ungekuwa umeshakufa pamoja na misukosuko yote. Lakini watu waliomtegemea Mungu hata nyakati za misukosuko bado walisimama.
Kweli.
Na unaposimama ni ili uweze kutoa ushuhuda kwamba kama sio Mungu mimi nisingekuwa hapa leo. Kwa hiyo huo ni ushuhuda wako, tembea nao, waelimishe watu wengine. Lakini sasa usifanye makosa ya kufikiri kwa mwanaume kuna unafuu. Usiendelee tena kwenda kukaa na mtu ambaye ni mshenzi. Mtu yoyote unayeona ana dalili za kutokuwa na hofu ya Mungu, yani huyo achana naye. Achana naye. Yaani ulifanya makosa, umeshaondoka tena, ulivyoona amepata hela ukasema ngoja nirudi. Hapana. Yaani unatakiwa wewe uendelee sasa kuchanja mbuga, kwa sababu umeshaonyeshwa, ameshakuonyesha true color, sura yake kamili, makucha yake ameshayatoa. Umeshaona huyu mtu sio wa maendeleo. Kwa nini uendelee kuhangaika naye? Mtu anaendelea kukupotezea muda, anakupotezea uchumi, anakupotezea, anakufuja, umechakaa, umefubaa. Why? Umeelewa eh? Jamani, hichi kipindi kwa kweli mimi nakipenda sana. Kina story yani halisi OG, yani zile zenyewe. Sio za kubunga bunga. Umeelewa eh? Yani hapa ndio kuna yale maisha halisi ya watu. Na maisha yako yanawagusa wanawake wengi. Dada yangu, mimi nimefanya kazi na wanawake, najua wanawake wana madeni. Wanawake wamejiingiza kwenye kausha damu, mikopo ya kila namna. Na chanzo ni kuwa na wanaume ndani ambao sio viongozi halisi. Kwa sababu mwanaume si wanasema ni kichwa, kichwa ni kiongozi. Sasa kiongozi ambaye anakusababisha unaenda kujiingiza kwenye madeni kwa sababu ya majukumu ya nyumbani ambayo hawezi yeye, hataki kuyasimamia, huyo ni kiongozi gani? Hicho ndicho kinachowamaliza wanawake. Na hiyo yote ni kwa sababu, narudi pale pale, hawa wanaume hawana hofu ya Mungu. Hawa wanaume hawa yani wamemwacha Mungu, ndio maana wanafanya hayo yote wanayoyafanya. Laiti wangekuwa wanamjua Mungu na wana hofu ya Mungu, wanaishi katika misingi ya kimungu ya upendo, uaminifu, uadilifu, hakika hawa wake zao wangefanyika baraka, zile kazi wanazozifanya zingechangia kwenye maendeleo ya familia. Lakini sasa wanawafanya wanawake sasa hivi wana visukari, wana pressure, wana stress, wana frustration. Haya, wanawake ndio hivyo. Nyinyi jifanyeni mnaishi mbinguni. Mtajua, yani cha moto mtakiona. Maana mbinguni ndio mambo hayabadiliki. Uongo. Duniani huko na binadamu, mwanaume anavyokutongoza anakuwa kama malaika, unasema mwanaume si ndio huyu? Ukishaingia ndani anayatoa makucha yake unamuona. Ukishaona ndugu yangu ukaona hivi vitu sio. Hapa hakuna hofu ya Mungu. Kimbia mapema. Kimbia mapema. Unaishi duniani hauishi wapi? Jamani, mnanisikia mnisikii?
Nakusikia.
Oho, ni vizuri kabisa na Mungu wetu alivyotuwekea utaratibu. Kama wanaume wangekuwa hawabadiliki, wanaishi kwa hofu ya Mungu, ndoa ni paradiso. Sijui mnanielewa? Lakini kwa kuwa wamekuwa wao ni vigeugeu, wao ndio walipewa uongozi, wao ndio wamekuwa vichwa, lakini hivi vichwa vimegeuka sasa hivi, yani vimegeuka kuwa sijui kitu gani. Kwa hiyo hakikisha mwanaume wako unampima kwa hofu ya Mungu. Hela zinatafutwa, zinapatikana. Hela zinafanyaje?
Napatikana.
Zinapatikana. Wewe ukiweka hela, huyu manake wewe Mungu wako ni hela. Sasa ukimweka hela zaidi kabla ya Mungu, utateseka. Kwa sababu atakapopata hela atafanya kila aina ya uchafu ambao hujawahi kuuona wala kusikia. Na yani utateseka.
Lakini akimweka Mungu alafu hela ikafata, maana yake hata apate hela vipi, yani zile hela zitafanya mambo mema, zile hela zitakuwa baraka, zile hela yani hazitaleta shida ndani ya nyumba. Lakini hela ikiwa juu ya Mungu, mkishaweka hela ndio Mungu wenu, mtateseka. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu, na nisema kabisa ni mambo ambayo ninavyosema hivi, ninavyofundisha hivi, nafundisha kutokana na kitu ambacho nimekisoma. Nimewambia msome, nimesoma na niko darasani nazidi kusoma. Na masomo ninayoyasoma ni masomo ambayo yanalenga kuwafundisha, kuwasaidia wanadamu warudi kwenye mstari, warudi kwenye njia kuu. Wameshachepuka chepuka, wako huko wanaabudu miungu, wanaabudu hela. Miungu ni hela. Miungu ni nini? Hela, vitu. Lakini tukirudi kwenye kumwabudu Mungu wetu, tutaweza kuratibu hizi hela, hazitatubadilisha tukaanza kuwa watu wabaya, tukaanza kuwa mashetani, kuumiza familia zetu. Hapana. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Wadada Center, sehemu ambayo unapata kazi lakini unapata na mafundisho, mafundisho original yenyewe, yale ambayo ukiyafuata hautakaa urudi tena nyuma. Maisha yako yatafanikiwa ukienda kufanya kazi kadiri ninavyokuelekeza. Na mimi haya nimeyakopa kwenye neno la Mungu, sio ya kwangu. Nimewambia nasoma. Kwa hiyo chanzo cha maarifa yangu ni neno la Mungu. Ninayazima kule kukuelekeza, kukukumbusha, jamani, hivi ndivyo Mungu alivyotaka tufanye ili tufanikiwe. Ukifanya hivyo utafanikiwa, na sio tu kwenye kazi, hadi kwenye ndoa, kwenye familia. Utakapoendelea na maisha yako, hata siku moja usiache kufuata mfumo ule wa Mungu. Ukienda kuchukua hii mifumo tunayoikuta huku kwenye mila na tamaduni zetu, utapata shida. Kwa hiyo karibuni sana kwa mafundisho mengine. Mimi nafundisha pia kupitia online, na hapa mnapata bure kwa sababu mmekuja kwenye mradi wetu. Lakini kwa online pia nafanyaga content za kusaidia jamii, lakini kuna mafundisho mengine kama nilivyosema, biashara yangu ni kuelimisha. Kwa hiyo kuna training nyingine ambazo huwa ninazifanya ambazo hizo ni za kulipia. Karibuni sana.
Asante.
Nawatakia kila laheri mnapokwenda makazini. Mungu akawabariki, asimamie.
Amen.
Haya.